Yako I did it.
Bwana, kwanza hongera sana kaka, hongera sana.
Eh? Nimefanya hivi kama ishara ya upendo.
Kwa vijana wote unatuhamasisha tupambane kwa juhudi.
Kabisa. Moja kati ya watu ambao nawaambiaga hata nikiwa kwenye redio nasemaga unaweza ukaimba, lakini wewe unaimba sio kwa ushindani, unaimba kwa sababu ni passion yako kwa kuimba.
Yes.
Unapenda kuimba, unapenda kughani. Kwa hiyo kama unapenda kughani, kwangu mimi ni faraja. Haufanyi mziki kama kukomoa mtu, unaimba kwenye moyo wako. I'm so happy kukuona hapa ndugu yangu.
Shukrani sana bro.
Jamani, nipeni muda just nitembee hata na K2GA nimpeleke kwenye kasri yangu.
Dakika mbili tu utakuwa uko naye.
Haya, malizeni. Malizeni na kusubiria hapa.
Uko naye.
Sawa.
Bwana, dakika mbili. Bana sawa. Kwa hiyo inawezekana sasa hivi hata kwa kina K2GA, kina Vanilla, ikawa sasa hivi ni rahisi kwao kuwa na kina Ibrah, mambo yakanena mazuri.
Bwana. Yeah.
Naomba nipokee dozen.
Inawezekana kama unavyosema. Unajua nikwambie kitu ambacho kipo kwenye upande wa wasanii, kwa upande wangu nijizungumzie. Mimi sina kinyongo na msanii yoyote. Ushanifahamu? Hata nikikutana naye msanii yoyote yule. Hai hai, mambo vipi, poa poa, yameisha hivyo. Umeelewa? Kwa hizo vitu vingine ambavyo unahisi watu wengine wanaviweka, lakini kwa upande wangu mimi nauzungumzia. Iko sawa nikutana na Ibrah leo, sijawahi kukutana naye lakini kama nikutana naye, jina langu naitwa Karim.
Na
Yes, kwa huu Karim nao pia sio siko hivyo. Yes.
sawa sawa.
Yeah.
Hizi familia tukisema tuondoe familia familia, inawezekana sasa hivi K2GA tungekuwa tunamwona na collaboration na wasanii wangapi?
Hizo familia pia ndio zimenifanya pia unione mimi hapa K2GA. Hizo hizo familia ndio zimenifanya unione K2GA. Kwa hiyo maana hizo familia pia zina mchango mkubwa mimi kuonekana. Zikiwepo, zisipokuwepo, inshallah kitachotokea mbele tutakijua. Yeah.
Imekuwa kama gap hivi la K2GA kusema Vanilla hii 2023 hebu kiwashe sana, nenda nyosha, fanya mambo ya mazuri, ila 2024 tutagawana step, au sipo sahihi?
Niseme huko sahihi na ni juhudi pia za Vanilla, anahitaji pongezi sana bro. Ameipa.
Wakasema hapa akikaa kili au akikaa chini tunanyosha sana, lakini organization bana, tafute wengine.
Mimi nawakubali wanangu. Nawakubali sana. Kila siku nasema hichi kitu. Nawakubali sana kwenye uandishi, kwenye uimbaji. Bless, ipo siku moja inaweza ikatokea, lakini siwezi kujua ni lini.
Tumsafishe King Kiba pia kuna video imepostiwa na trend trend sana, mashabiki Alikiba anazeeka, Alikiba anazeeka, Alikiba. Kuna comment moja nilipenda inasema kwamba sasa nyinyi mnataka sizeeke, ni binadamu, umri unaenda, zama na zama, nyinyi ndo mnakaa na Alikiba. Alikiba anazeeka kwenye lipi kama ambavyo mashabiki wanasema? Aina ya mabadiliko ya mziki wake, umri, muonekano au kipi?
Kwa muonekano mimi naona ashajipata. Umri unawezekana kweli ana umri unaenda. Kwa sauti hajabadilika sana, ili mradi kwa sauti iliyokuwepo sasa hivi ni ya utu uzima tofauti na ile ya kipindi kile Cinderella. Kwa hiyo mimi namuona yuko sawa tu.
Okay.
Yeah.
K2GA, kuna kitu ambacho kina trend sana